Mshukiwa mkuu wa mauaji ya mfanyibiashara Samuel Muvota, Dennis Karani, aliyejisalimisha jana kwa polisi atasalia seli kwa siku 14 zaidi. Karani alifikishwa mahakamani leo ila hakujibu mashtaka ya mauaji baada ya upande wa mashtaka kuomba siku 14 kukamilisha uchunguzi. Afisa anayechunguza tukio hilo anasema Karani anaaminika kuwa dereva aliyeendesha gari lililotumika na mtu aliyenaswa kwenye kamera za CCTV akimpiga risasi Muvota kabla ya wawili hao kutoweka. Afisa huyo pia ameelezea mahakama kuwa Karani anamiliki bunduki ambayo huenda ameificha katika mojawapo ya nyumba zake Mombasa, Nakuru na Kiambu. Mahakama imeruhusu mshukiwa aendelee kuzuiliwa hadi tarehe 8 mwezi Juni kesi hiyo itakaposikizwa.
Committed by more than two actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Your Honor, we have information that the respondent is in possession of a firearm.
The respondent will be detained at Kasarani Police Station for 14 days pending the completion of the investigations. The respondent is informed of his right to legal representation.